Tena kuchukua maoni juu ya kujenga maboti yenye staili ya kizamani lakini ya fiber.
Mpigeni makofi. Hayo.
Sawa? Boti aina ya ngwanda kubwa lakini inamiminwa fiber.
Inamiminwa fiber na kupigia saluti mzee.
Kwa hiyo tuta ziara ya kawaida ya kikazi katika kisiwa cha Pemba. Tumeanza ziara katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yamo katika Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Tumeanza ziara yetu katika eneo gani tumeanza?
Wete.
Bandari ya Kaskazini Pemba.
Wete.
Tuko katika kisiwa cha Pemba. Tumeanza ziara katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Tumekwenda katika soko la Wete. Tumezungumza na wavuvi na wachuuzi, na lengo la ziara hii ni kuimarisha shughuli za uvuvi pamoja na shughuli nyingine zote zinazohusiana na uchumi wa bluu, ikiwemo ukulima wa mwani, uvuvi, ujenzi wa bandari, ujenzi wa masoko, ujenzi wa mitambo na viwanda vya kuchakata minofu ya samaki. Kwa hiyo katika eneo la Wete tuna mpango wa kuimarisha soko la Wete kwa kuweka miundombinu mipya ikiwemo hii ya chumba cha barafu au chumba cha baridi, lakini pia mtambo wa kutengeneza barafu. Lakini baada ya soko la Wete tulikwenda katika eneo la Makangale. Makangale nako tulikwenda mahususi katika maeneo mawili kuangalia eneo la mwani, shughuli za mwani, lakini pia katika kukagua kikundi cha Wema Hauozi, na tumetoa maelekezo kidogo pale tufike pahala, hebu ili jina tulibadilishe kutoka Wema Hauozi tuwe na jina la kimaendeleo kuliko jina la kimafumbo mafumbo. Baada ya hapo tulienda kuangalia hifadhi iliyoko kule eneo la Mantarif, na tumekwenda katika eneo la hifadhi kwa sababu ya kutaka kutanua wigo wa uhifadhi wa maeneo ya bahari. Moja kati ya shughuli za wizara ni kuimarisha uhifadhi wa maeneo ya uvuvi, maeneo ya baharini. Hili tunalifanya kwa ajili ya kuhifadhi mambo mbalimbali yaliyomo baharini ikiwemo matumbawe, lakini pia kuongeza wigo wa uzalishaji au wa samaki, kwa sababu maeneo ambayo yanahifadhiwa ndio maeneo ambayo yanaleta tija sana kwenye suala zima la samaki. Nimesema kwamba juzi kulifunguliwa hifadhi moja, lakini pweza wengi sana wakapatikana. Kwa hiyo tumeenda katika eneo la Makangale kwenye suala zima la mwani, tumekwenda kwenye uhifadhi, namna gani ya kuboresha na kuimarisha hifadhi zetu. Tukiimarisha hifadhi zetu ni miongoni mwa kuongeza kipato kwa jamii, lakini pia kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu kwenye maeneo ya hifadhi yote tunajumuisha na community, jamii yenyewe. Kwa hiyo kuna portion au kuna sehemu ya mapato yanakwenda katika jamii kwa ajili ya kuhudumia jamii, kuna sehemu ambayo inakwenda serikalini kwa ajili ya kurejesha pia huduma hizo hizo kwa jamii. Katika ziara yetu hii tumetoka eneo la Makangale tukaenda eneo la Tumbe kukagua soko linaloendelea lililojengwa pale, soko ambalo linategemewa nalo lifunguliwe muda si mrefu. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunazikamilisha tukitegemea sana katika mwezi wa Mei tuweze kukamilisha na kulifungua kabla ya mwezi Juni ili kuweza kumiti ile time ya matumizi ya fedha zinazotumika katika ujenzi ule. Katika soko lile tumeona kwamba kuna mtambo wa uzalishaji wa barafu na sasa hivi unafanya kazi kulingana na mahitaji. Watu wa Shumba mjini wakihitaji waende Tumbe. Kwa sasa nadhani mnakwenda. Acheni zile taratibu ambazo mliniambia katika miaka iliyopita ya ule ukewenza mliokuwa nao kati ya Tumbe na Shumba, naamini hilo limemalizika. Kwa hiyo sasa hivi mkihitaji barafu nendeni mpaka pale tutakapata mtambo wetu katika eneo la Shumba mjini. Lakini kuna masanduku ya kuhifadhia samaki pale ambapo tutakuwa tumepata samaki. Ziara yetu imeishia katika eneo la Shumba mjini.
Eneo ambalo tunategemea kujenga bandari ya uvuvi, eneo ambalo tunategemewa kujengwa kiwanda cha kuchakata samaki, pamoja na liko eneo ambalo tumepita litajengwa bandari ya mizigo na mambo mengine. Kwa eneo hili kwa ujumla litafaidika sana na sera ya uchumi wa bluu. Katika maeneo ambayo watafaidika sana na hii sekta ya uchumi wa bluu, nadhani Shumba mjini watakuwa wanaongoza. Wana bandari kubwa, wana bandari ya uvuvi, wana kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki. Lakini pia kutakuwa na storage facilities pia hapa pamoja na mitambo ya kuzalisha barafu. Kwa hiyo samaki wote ambao watavuliwa na kuja katika eneo hili, kwanza watavuliwa na kuwekwa katika mazingira mazuri wakiwekwa baharini, lakini pia watakapofika huku nchi kavu kutoka maeneo mazuri ya kupokea samaki, lakini pia kuhifadhi. Tumezungumza katika ziara yetu kwamba moja kati ya target ya serikali kwenye kuimarisha suala zima la uvuvi na uchumi wa bluu, tumewaangalia wakulima wa mwani, tumewaangalia wavuvi, tumeangalia wafugaji wa samaki, tunaangalia wafugaji wa kaa pamoja na majongoo. Na shughuli zote hizi zinakwenda kwa pamoja. Hivi tukiongea tuko kwenye harakati za ujenzi wa maboti. Tunajenga boti 1077, boti 500 za mwani na boti 577 za uvuvi, ambazo ndani ya boti za uvuvi kutakuwa na boti za yenye urefu wa mita 7 samani, na boti za uvuvi za urefu wa mita 8 pamoja na mashine. Hizi zitakuwa ni long line, boti za mishipi. Na tunategemea sasa kwa boti hizi, nadhani mlimsikia watu wa Shumbe Mheshimiwa Rais kwamba safari ya uchumi wa bluu imeanza. Wakati wowote tutaingia barabarani kwa spidi ya ajabu. Kuna wanufaika wa Tumbe nadhani milioni 192, muda si mrefu nao watakabidhiwa zao. Lakini niwaombe wananchi wa kijiji cha Shumba mjini muwe tayari kupokea boti za uvuvi za mita 7 na mita 8 zikiwa na mashine kwa utaratibu ule ule ambao tumeanza. Lakini kama kuna wafugaji wa mwani wajitayarishe, wakati wote wataanza kupokea boti za mwani zenye mashine, kamba, taitai, na mafunzo yanamalizika kwa kisiwa cha Unguja, yanaendelea baada ya muda si mrefu. Nadhani baada ya kumaliza tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafunzo yataanza Pemba na yataanza mkoa wa Kaskazini. Kwa hiyo nashukuru sana.